Ya kwangu hayakuhusu. Zingatia nilichokwambia. Nampigia simu mama sasa hivi.
Sikiliza nikwambie, kama una vocha sema nikuwekee, umpigie we mama, hafu tuone kati ya kwangu mimi na kwako wewe nani ataondoka humu ndani. Umesahau kwamba mimi ndo kipenzi cha mama? Nakusikitikia sana kwa kuwa naona utaiacha hii nyumba bado unaipenda. Mimi ndo Suzi, ukimsikia mwingine ujue huyo ni wa kuchorwa.
Ni aje mzee?
Fresh tu.
Unajua nini Pablo? Dadako asema amekuwa mzinguaji sana. Yaani simuelewi hata kidogo ndugu yangu. Ananizingua mno.
No. Yule ni damu yangu. Mimi siwezi kuwa upande wako hata mara moja. Hata azingue vipi.
Anayezingua zaidi si dada yako. Ila kuna kijana mmoja tu ambaye hana mbele wala nyuma. Tena ni mokota makopo. Huyo ndo anambadilisha akili dada yako. Mpaka kunifanya ananichukia. Hahitaji kuniona hata kidogo mbele ya macho yake. Hicho kitu kinaniumiza sana Pablo. Kwa hiyo mimi nachokihitaji kitu kimoja tu. Nahitaji hiyo kazi uifanye wewe. Na kama kuifanya utafurahi. Nahitaji kumnyosha yule kijana. Tena apate kunyosheka kisawasawa na ajute kwa nini ameingia katika anga zangu. Kwa hiyo kama ukiifanya hiyo kazi basi utafurahia ndugu yangu. Utafurahi sana.
Oh. Safi. Nilijua umenitia hapa kwa ajili ya mada ya sister tu. Ila kwa kuwa una mission nitakuwa sambamba na wewe. Hiyo kazi yako mimi kwangu ni kazi ndogo sana kwa sababu ndio vitu ambavyo navipendaga. Kwa hiyo nitaifanya kazi yako mpaka mwenyewe utapenda. Ila
Nafikiri unanijua vizuri sana Pablo. Katika masuala ya pesa mimi sina mabamba hata kidogo. Hilo swala nalielewa vizuri sana. Kama ukiifanya kazi mimi ninavyohitaji, hicho kiasi chochote cha pesa nitakupatia, na hata mara mbili ya kukuongezea nitakuongezea. Ila nachohitaji kitu kimoja tu, yule mpumbavu aliingia katika anga zangu apate kujutia kwa nini amekuja katika anga zangu. Yaani nahitaji ateseke, ateseke, ateseke sana. Kama ukifanya hivyo, basi nitabadilisha maisha yako zaidi.
Utakuwa katika hali ambayo utahitaji kuwa nayo.
Haina shida Mr. Mo. Kwa kuwa unanijua vizuri ndio maana kumtafuta mtu mwingine ukanitafuta mimi Pablo. Kwa kuwa naiweza hiyo kazi. So niamini na mimi nitakuamini, ila siwezi kufanya kazi yako bila chochote kitu kwenye simu yangu. Advance bro.
Nalielewa hilo. Kwa hiyo utapotoka tu hapa, utapopiga hatua zako tatu nne, nitaingiza kiasi chako cha pesa kwenye akaunti yako. Nafikiri akaunti yako ninayo, kwa hiyo haina shida hata kidogo. Wewe kijana wewe, haki ya Mungu nakwambia utajuta. Yaani utajuta kwa nini umenichokoza. Nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako hata siku moja.
Hivi watoto wangu, nini shida? Mbona kila siku nyie mmekuwa tu wa kugombana, kugombana, kugombana? Tatizo nini? Eh? Tafikiri sio ndugu, hali ya kwamba nyie ni ndugu wa damu moja. Mbona mnafanya hivyo wanangu?
Yaani mama, mdogo wangu Suzi amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Yaani anapambana kadri awezavyo apoteze furaha yangu. Siwezi hata tena kuendelea kuishi naye humu ndani. Yaani mama, bora ukampangie huko.
We koma. Kati yangu mimi na wewe nani anayepambana kupoteza furaha ya mwenzie? Tena ndio nyamaze kimya kabla sijamwaga uchafu wako mbele ya mama.
Hebu nyamazeni kwanza. Naomba mnisikilize kwa makini. Sasa hivi nyie mshakuwa wakubwa. Natakiwa mpate kazi ya kufanya ili mjipatie kipato. Mwezi huu mwishoni nafungua mini supermarket. Neema utaisimamia hiyo. Na kuhusu swala la kuhama hapa nyumbani, sijui mwende mkapange, hilo halipo.
Mama, kwa nini usimpeleke Suzi? Mimi ukaniacha humu ndani nikaendelea kupambania kazi ya ndoto yangu. Mimi naona itakuwa vizuri.
Ushaanza kuota mapembe mpaka unaanza kumbishia mama sasa hivi.
Kelele, siongei na wewe. Naongea na mama.
Nisikilize binti yangu Neema. Sasa hivi umekuwa mkubwa. Unatarajia kuwa mke wa mtu.
Mke mtarajiwa? Unamaanisha nini mama?
Namaanisha kwamba unakwenda kuolewa hivi karibuni na kijana mmoja hivi tajiri. Atakuja hapa nyumbani, atakuja kuongea mambo yakae sawa.
Ni mama, naheshimu kila kitu kutoka kwako, lakini haya masuala ya kuolewa mimi siko tayari.
Ni Nisikilize Neema, nikiongea huwa nakuwaga nimemaanisha. Nimemaanisha nilichokiongea na naomba ukizingatie. Unataka utaolewa na huyo kijana? Utaki utaolewa na huyo kijana. Ni kijana ambaye namfahamu, wazazi wake nawafahamu. Leo uniambie sijui kitu gani kitu gani? Sikiliza. Ninapoongea mimi, hakikisha unafanya kile ninachokuambia. Sasa ole wako yule kijana aje hapa nyumbani uniletee maneno yako ya ajabu.
Oh, najitahidi nisichecheme, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, nashindwa.
Sawa, tutaona.
Na unachekacheka nini hapo?
Mama, nafurahi tu.
Kilichokufurahisha nini?
Ni furaha tu, nimefurahi. Nafikiri alichokiongea mama nadhani umemwelewa vizuri tu. So sioni sababu ya wewe kuendelea kuwa king'ang'a kwa yule MUUZA MAKOPO. Cha kufanya msubiri mume wa ndoa aje akuchukue akakuweke ndani, kafanye maisha mengine. Utakuwa umeniacha huru mimi.
Hakuna kitu kama hicho, na sitaruhusu maisha yangu yatawaliwe na mtu yeyote yule. Kwa hiyo kama hicho ndo kinachokupa jeuri wewe, pole.
Oh, basi sawa, acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Tuko wabaya, tuko wabaya,
Unajua umenitisha sana wewe. Vipi, umewezaje kupajua hapa?
Mi najua sehemu nyingi sana kutokana na kazi yangu ambayo ninayoifanya. Kwa hiyo wewe hata usijali, na kama sehemu hujaipenda wewe niambie tu nikupeleke sehemu nyingine, na wala sio mbali, ipo tu hapo na ni nzuri kuliko hata hii.
Wala hata usijali, hapa hapa tu panatosha, haina haja ya kwenda sehemu nyingine. Mbona mazingira na mandhari hapa ni mazuri, nimeyapenda.
Kama panatosha basi sawa, haina shida. Ah, unajua mimi muda wangu wa kutafuta riziki bado unaendelea. Kwa hiyo niambie tu haraka haraka ili mradi niweze kwenda kwenye mihangaiko yangu.
Usijali kuhusu hilo. Niambie kwa siku waga unatafuta bei gani? Mimi naweza kukulipa hela yoyote ile kwa leo, ili mradi tu Siku ya leo niwe na wewe, ni enjoy na wewe, nifurahi na nikwambie kile nilichokuitia hapa. Please.
Kiukweli leo unaonekana una furaha sana, ila sio mbaya. Mimi ukinipatia tu 5,000 tunaweza tukakaa hapa hadi usiku. Kwa hiyo ni wewe tu.
Basi sawa, nimekuelewa. Ila kuna kitu cha muhimu sana natamani nikwambie. Ila please, please, naomba usinichukulie tofauti.
Kwa nini nikuchukulie tofauti? Mimi siwezi kukuchukulia tofauti. Wewe kama kuna kitu nataka kuniambia, wewe niambie tu. Mimi huwa napenda kumheshimu kila mtu na kumpatia nafasi yoyote yule kwa ambaye anahitaji kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo wewe niambie tu, mimi nakusikiliza.
Kiukweli ni muda mchache sana tumejuana mimi na wewe Sarungi, ila katika hizi siku chache tu tulizojuana mimi na wewe, kiukweli nimetokea sana kukuelewa. Umetokea sana kuziteka hisia za moyo wangu. Kiukweli nakupenda sana. Naomba unikabidhi sana hisia za moyo wako. Ninaahidi kwamba nitakupenda, nitakujali, nitakuheshimu siku zote za maisha yangu yote. Please, naomba unikubalie kwa hilo.
Asante sana kwa upendo wako wa dhati ambao umenionyesha. Ila kiukweli sehemu ambayo umewekeza hisia zako umekula tu hasara bure. Mimi tu nikuombe kitu kimoja. Kama unaweza kuwekeza hisia zako sehemu nyingine, basi naomba uende ukaekeze huko. Kiukweli mimi sifikirii kuhusu mapenzi, wala sijawahi kuwaza kwamba ipo siku naweza nikaingia kwenye mahusiano kwa hichi kipindi. Niko busy sana kutafuta maisha yangu. Kwa hiyo nenda tukaekeze hisia zako sehemu nyingine. Kwangu mimi hapo umekula hasara.
Basi sawa, labda sijaweza kukupa muda, tafadhali naomba nikupe muda wa kujifikiria, maana hata mimi nilivyokuja kueleza sana hisia zangu kwako, nimejipa sana muda. Ndio maana leo nimekuja live kukutamkia kuwa nakupenda. Please, naomba ufikirie kuhusu hili Sarungi.
Sasa kwa nini nikupatie muda wakati najua kabisa kwamba jibu haliwezekani? Sitaki kukupa matumaini hewa. Ni bora tu nikwambie ukweli hapa hapa tu, ili mradi ukienda huko ukikaa ujue kwamba mimi sikuhitaji na wala sihitaji mahusiano kwa sasa. Na hata hivyo mimi naona mada kabisa zimebadilika. Kiukweli mimi na mada za mapenzi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ninachokuomba tu nikutakie siku njema. Tutaonana siku nyingine Mungu akipenda. Ila nisamehe sana kama kuna kitu nimeongea alafu kikakukwaza. Ila huwa sipendi kumpa mtu matumaini ambayo najua kabisa hayawezi kuwezekana kwangu mimi.
No, Sarungi, Sarungi, usifanye hivyo.
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh. Nipeni, nipeni maana ya mapenzi, maana sijiwezi, siwezi, naumia moyoni, yanauma, yanauma, naumia, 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 naumia.
Kiukweli mdogo wangu, napitia nyakati ngumu sana. Roho yangu itatulia endapo nikiwa na ukaribu na kakaako. Naona kama nimemfanyia kitu kikubwa sana, afu kitu sio kizuri.
Naelewa nyakati tunazopitia kwa sasa dada yangu. Nitajitahidi wewe na kaka mtazungumza mambo yenu yatakaa sawa.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana endapo ukinisaidia. Kama vipi tuende nyumbani tukaongee naye.
Sidhani kama atakuwa amerudi. Maana kuna muda alikuja yule mdogo wako wakatoka wote. Na kaka hakuvaa hata nguo za kazini, alivaa tu nguo zake za kawaida wakatoka.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Afu mbona Suzi anajifanya kiherehere hivyo? Yaani yeye ndo sababu mimi na kakaako hatuelewani.
Cha kufanya hapa twende mpaka nyumbani. Kama atakuwa hajafika nitampigia simu.
Simu? Kakako si ana simu.
Simu anayo, labda tu aliamua kukunyima namba.
Okay, basi sawa, twende.
Kwa hiyo mke wangu, sasa hivi humu ndani hakuna kula wala kulala kwa pamoja, yaani ni malumbano tu yasiyoisha. Hivi mke wangu, ni jambo gani ambalo halizungumziki? Mimba, mimba ni kitu gani? Why unayafanya mambo yawe makubwa wakati mambo ni madogo tu, mke wangu? Hebu basi tukae chini tuzungumze, tujue tunalimalizaje hili swala, lakini sio malumbano yasiyoisha kila siku. Mke wangu, mimi sipendi bwana.
Haya ndio maisha ambayo umechagua wewe. Laiti ya kwamba umemwacha mkeo wa ndoa humu ndani unaenda kumbebesha mwanamke mwingine mimba. Umeona huko nje ndio mwenye thamani kuliko mimi.
Mke wangu, mpaka kufikia stage ya mimi kufunga ndoa na wewe, yaani mimi kufanya maamuzi ya kukuoa wewe, basi ujue mimi nakupenda sana kuliko mwanamke yoyote yule. Nakuomba hebu jaribu kulifikiria hili swala mara mbili, alafu ujue kabisa kwamba mume wako mimi nimekosea na nahitaji msamaha kutoka kwako. Mimi siwezi kufanya jambo lolote baya lile ili mradi tu mimi nikuumize wewe kwa makusudi. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi mke wangu, mimi nahitaji furaha kwenye ndoa yangu, na ndio maana najaribu kukubembeleza ili mradi tuirudishe furaha yetu. Nakupenda sana mke wangu, naomba ulielewe hilo.
Sasa sikia kijungu. Ukishinda nilichokwambia utaona mimi mbaya. Ambacho nitakuja kukifanya utajuta katika maisha yako yote.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi.
Samahani, naomba tuongee tafadhali.
Sawa, karibu ndani.
Nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke. Siwezi, siwezi bila wewe, naomba unisamehe. Siwezi.
Karibu sana, kuwa na amani.
Asante. Samahani sana kama nitakuwa nimekukosea kwa namna moja ama nyingine. Ni vigumu kwa sasa kuelezea hisia zangu jinsi ninavyojisikia, ila jua tu nahitaji msamaha kutoka kwako.
Wewe unahisi kama mimi nikosea sana, ila mimi hujanikosea kitu chochote kile. Umejaribu tu kueleza uhalisia wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi hujanikosea, na kama unahisi basi umenikosea, mimi nimekusamehe tena kiroho safi kabisa.
Kwa hiyo unataka uniambie urafiki wetu utakuwa kama mwanzo au utapungua?
Sijafikiria mimi kuvunja urafiki wangu baina kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo urafiki wetu upo tu kama mwanzo, hata kama utahitaji uzidi zaidi ulivyokuwa mwanzo, ni sawa tu.
Sorry. Kama kweli umenisamehe, basi naomba nikukumbatie.
Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali, lakini macho yako yaliponitazama, kulitokea jua ndani ya giza langu. Waliniona sina thamani, lakini kwako nilikuwa zaidi. Upendo wako ulinipa sababu ya kusimama.